Naitwa Peter, natoka Kiambu, eneo bunge la Gatundu South.
Tumia hii mic, hii ndio iko sawa. Ongea na sauti kwa hii.
Natoka Gatundu South. Chenye nataka kusema hata si moto ni kuna kitu nataka kuambia Wakenya most wenye Gen Z wengi wenye mostly wako Twitter, TikTok na mtambo wa X. Saa kuna hii situation wana DCI namba yako mostly saizi, hata uchukue simu yako saizi, simu zenyu zote ziko call forwarded kwa DCI. Ukitaka kuangalia utafinya *#62#, utapata simu yako iko call forwarded kwa DCI. Na for now ukitaka kutoa utafinya ##21#, itatoka saizi.
Mtulie, mpewe siri tafadhali. Nani mheshimiwa? Rudia, wajasikia mzuri.
Hata ukitaka kuangalia saizi, chukua simu yako, mostly smartphone. Kama uko kwa mostly wenye wako kwa X, X ndo Twitter, utafinya *#62#, utapata namba ya DCI ako, ni venye sitaki kuisema, utaipata hapo. Mostly iko *#62#, kuna namba itaapia hapo hivyo ni ya DCI. Kuna sasa ndo maana unapata kama kuna a certain guy mwenye tulikuanga na yeye campus some years, mwenye alishikwa juzi alidisappear. Boss zo hiyo mambo. So nilikuwa nasaidia kama ni wewe ni Gen Z uko hapa hivi, just jua hivyo. Hata ukifanya station zingine kwa simu usiongee, lakini kwa host ya X unaweza fanya, lakini kuchukua simu usireceive, kwa sababu watu wanakusikiza. Simesikia? Kila mtu ameamini hivyo. So niko nini? Nimemaliza, niko sawa. Lakini kutoa, ngoja kidogo. Kutoa unafinya ##21#. Itajitoa yenyewe, itasema ensure successful. ##21#. Hivyo ndo utaitoa. Wanajifanya wajanja lakini sisi kuja. Kama mimi
Tulia tafadhali. Aendelee.
Kama mimi nimegraduate campus, niko na nini ya computer science na bado sina kazi. Nikaona sasa acha nifanye IT, kuifanya nayo bado. Alafu mtu ananiambia sijui after that ati niende mjengo aje. Tena mjengo aje. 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 Na sasa kuna mtu ako pa. Hey. Thank you Mr. Speaker.
Okay.
Gen Z power!
Tafadhali.
Gen Z power! Gen Z power! Gen Z power! Gen Z power! Mr. Speaker, sir.
Speaker, kwa majina naitwa Peter Matheka from Machakos County, Kangundo Central Constituency. Ile kitu ningependa kusema, msituuzie uoga sisi kama Gen Z. Ni shida zetu ndo zimetufanya tuende kwa streets. Na we are leaderless, hatuna leader. Ati mnasema ati mnataka kuona hao ma leaders mtakaa na wao wapi? Where will you sit with them? We have got no leaders. We have got no leaders. I have to repeat it again. We have got no leaders. And what we are addressing, they are current issues. Because nyinyi wote mmetoka mahali kuna land. Hamtaniambia ati hii serikali ya Ruto ndio inakuja kusema ati your land ikuwa on a leasehold. Mtaanza kulipia land aje? Land ya babu yako aliachiwa, ukaachiwa. Yaani unataka kununua urithi wenye tumeachiwa. We are so sad with this government. We are so sad with what is happening. And I want to say this. On Tuesday I was in town. Na tuliona chenye kilifanyika. Na I want to pass this message. Tulikuwa na Ekuru wa court hapo Cathedral. And what I saw, I have never seen it. And I never knew that it can happen. People are trying to exercise their rights as per constitution, and you have hired police wakuje watupie watu tear gas. They are even going to an extent wanatumia rubber bullet. They are killing innocent souls, and you don't want us to say what has made us to go to the street. That's nonsense. That's nonsense. And we are not happy. Sahi ati Ruto anasema ati nataka kuwekea sanitary pads tax. What is that? What is that? Hata nyinyi Hizi vitu mnaona zinafanyika every day now and then. People are demonstrating from their counties, from different places. Huwezi niambia hao watu wote akili yao, their minds are not functioning. And you are seated there ati MP wa kwetu alienda akapatiwa, they were saying they were given 2 million ndo aende apitishe tu hiyo finance bill. Kwani yeye anafikiria sisi hatujaisoma? Anafikiria sisi hatujaiona ndani, tumeperusi tukaona venye iko? That is what is making us to go to the streets. Na tukifika kwa streets, askari na wao wanataka kutuua. These are innocent people, they have been killed. We are mourning them. Na tunataka kupass this message from Gen Zs. Tumesema on Tuesday we are going to, tunalala huko kwa barabara. Ifikie Ruto kama ananiona, tunalala hapo kwa barabara. These are innocent people who are killed when they are trying to exercise, because the demonstrations were peaceful. Demonstrations zilikuwa peaceful. I don't know where hiyo mind ilitoka ati askari, yani hata ni mtu umemshinda kimasomo anakuua. It is so funny. Na mtu mwenye anaua ni mtu mwenye anamtetea. Kwani askari wanalipangwa pesa ngapi? We are on the streets to juu maisha ikibadilika haitabadilika kwetu sisi peke yetu, inabadilikia kila mtu, si ni kweli? And then huyu mtu amepatiwa mandate ya kukulinda ndio anakuua. What is that? What is that? Mr. Speaker, acha tu nifike hapo.
Okay, kuja haraka.